Askofu wa Dayosisi ya Mount Kilimanjaro wa kanisa la Anglikana, Dr. Stanley Hotay ameshauri kufanyika kwa uchaguzi huru na haki, huku akionya kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na wanasiasa ambazo zina lengo la kuvuruga amani. Askofu huyo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na viongozi mbalimbali wa serikali, wadau wa michezo na baadhi ya wananchi katika uzinduzi wa mbio za Shangilieni Marathon zilizozinduliwa mkoani Arusha.
Kuna mstari mwingine unasema kila ajihusishaye na mbio hawezi kujihusisha na anasa. Mmesoma hiyo Wakristo nini? Pengine hata dini zingine wanayo. Yaani kila anasema kila ashindanaye hawezi kujitia kwenye mambo ya anasa. Mkimbiaji ni mtu anayeenda pasipo kukoma. Na kumbuka maneno yale, furahi siku zote. Kumbe huwezi kuomba bila kufurahi. Yaani mtu ambaye hana furaha maombi haombagi, ni kunungunika tu. Ni mlalamishi badala ya kuomba. Na hata ukiomba kazi, omba bila kukoma. Mtu mwingine wa ajabu sana nimeshangaa, hakatagi tamaa, ni mchimba madini. Yule hakati tamaa. Yaani anaenda anaamini tu mawe yatatoka, alafu anatoa mawe ya kujengea nyumba. Anaenda tena anasema nimekaribia miaka miwili bado. Huyu hakatagi tamaa. Ombeni bila kukoma. La mwisho, shukuruni kwa kila jambo. Kwa Tumaini, mshukuru kwa kila jambo. Nchi yetu mwaka huu tuna uchaguzi na wakubwa wako hapa, wasimamizi wakubwa. Neno hili ninapolisema nakuwa mwangalifu kwamba anasema shukuruni kwa kila jambo. Sasa umwambie mkurugenzi wa Arusha DC, ushukuru ukipata madiwani wawili wa chama chako. Inawezekana kweli? Au meya ushukuru ukianguka kabisa huna hata meya utarudije? Unajua kuna maneno mengine magumu kuyasema. Ni mwaka wa uchaguzi. Shukuruni kwa kila jambo. Usiishie hapo, soma mbele, anasema kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwenu. Chochote unachopata ni mapenzi ya Mungu kwa wakati ule, maana yake. Na ninyi ni wasihi mtulize kelele katika nchi, mtusaidie. Kuna mambo yanasemwa katika nchi yetu, watu wametekwa, watu wamepotea, majina hatuambiwi, lakini tunatajiwa baadhi, lakini manne tu, alafu nasema ni wengi. Kile kitu sio salama. Lakini pia mimi sipendi mambo haya hadharani, lakini nitayasemea wapi? Na ninyi hampatikani, hata simu hamupokei, mnakuwa busy. Sasa nitawaambieni, vyama vyo na uangalifu, msitamke maneno baadhi kwenye klipu ninayoona inatembea ya kutisha. Mkisema ushindi kwetu sio Mungu akipenda, mnaashiria nini? Ile ni hatari sana, zile lugha si salama. Hata ikisemwa na mlevi, mpelekeni mahali mpaka ulevi utoke ndio aongee mara ya pili. Sio maneno salama. Huu ni uchochezi, tunaweza kuharibu nchi yetu. Kusema ushindi kwetu sio Mungu akipenda. Sasa kwa nini mshindane? The same applies kwa ninyi Tumaini, mkisema wale wakimbiaji wetu, mkisema sisi kushinda, hata meya na mkurugenzi wake, mkisema mimi kushinda siombi. Au sasa ya nini unajiingiza kushindana na kama kushinda sio Mungu akipenda? Hapo mtakwenda kwenye kukufuru. Maisha yetu tunaishi kwa neema ya Mungu. Kesho kuonekana kwako ni Mungu akipenda. Ukishaanza kusema hii ni vyovyote iwavyo, yule aliyetenga, kama mna ile Titanic, kama mnaikumbuka, yule engineer alikuwa fundi sana, akawa na jeuri hiyo, akasema hii, wanamwambia tubebe zana, anasema Hii hata Mungu hawezi kuizamisha. Yaani nilivyoitengeneza hata Mungu. Sasa ninaposikia lugha zile zile kwa watu wa nchi hii inatutisha. Kwa hiyo ninyi wa viongozi wetu, asanteni kwa kuja. Na sina mahali pengine kuwaombeni, semeni na watu wenu. Wanasiasa wasiwe na mihemuko, wasitamke maneno pasipokuchuja, wasiingize vijana na nchi kwenye vurugu.
Na kwenye hii edition ya pili ya Shangilieni Marathon, Mheshimiwa Baba Askofu, nilikuwa nateta na wewe nikasema hii Shangilieni Marathon itaenda kuwa marathon kubwa sana, sio tu katika jiji letu la Arusha bali Tanzania nzima na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na thubutu kusema hivi kwa sababu ya namna uongozi unavyofanya kazi. Sisi, mimi ni Mkatoliki, kuna kipindi tulipata wazo la kuanzisha marathon, tukafanya na kamati, tukamtuma mpaka mtu China nafikiri kutuletea medali. Sasa kilichotokea hapo katikati mpaka leo sijaelewa, nafikiri ni shetani tu alitupitia. Kwa hiyo baba, mimi nawapa moyo, jiji la Arusha liko pamoja na nyie. Lakini Baba Askofu, nyinyi mmeonyesha kwa vitendo sera ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta watalii katika nchi yetu ya Tanzania na hususan katika jiji la Arusha. Arusha tuna aina nne ya utalii, lakini utalii aina ya tatu ni utalii wa kimichezo. Sasa huu ndio utalii wa kimichezo. Siku ya marathon hii watatoka wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, sio tu katika mkoa wetu wa Arusha bali Tanzania nzima na inawezekana pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo katika hili Baba Askofu, mmemuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa vitendo, na mimi niwape hongera sana tena. Lakini aina nne ya utalii ni utalii wa kiutamaduni ambako unafanyika lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Sasa Baba Askofu, wakati shughuli hii ya michezo inaendelea, kuna mambo mengi pia yanaendelea katika mji wetu. Na mimi niseme tunapokusanya watu wengi mahali pamoja katika mji wetu, maana yake uchumi wa mji wa Arusha unapewa chachu, unaongezeka kwa sababu watu watalala kwenye mahoteli yetu, watakula vyakula vya hapa mjini, watapanda magari yetu na kadhalika. Kwa hiyo baba, kwa niaba ya wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha, mimi nikushukuru sana.
Sisi kwaya ya Tumaini Shangilieni ambao ni watayarishaji wa mbio za Shangilieni Marathon, kwa mara nyingine tena ama kwa msimu wa pili sasa, tuko mbele yenu wa Tanzania kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa pamoja na sisi toka msimu wa kwanza tulipoanza mbio za Shangilieni Marathon. Sisi kwaya ya Tumaini tulipewa na Mungu maono haya ya kupanua zaidi huduma yetu ya kuweza kufikia watu kwa namna mbalimbali, si tu kwa habari ya uimbaji, lakini pia tumeona ni kwa jinsi gani tunaweza tena tukakutana na kundi kubwa lingine kupitia michezo. Kwa hivyo tunategemea kwamba kwa ndugu yetu yeyote huyu atakayependa kuja kushiriki na sisi safari hii msimu wa pili wa Shangilieni Marathon, sio tu atakuja kushiriki michezo, sio tu atakuja ataimba na sisi, lakini kwa namna moja ama nyingine ataweza kupata fursa ya kuchangia misaada ile na huduma ile za kiafya kuwafikia ndugu zetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanafikiwa kwa shida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanamichezo wote, watumishi na waimbaji na wana Arusha kwa ujumla, muweze kuja kushiriki pamoja na sisi, tuweze kukimbia, lakini huku tukitangaza jina la Mungu wetu, lakini huku tukimaanisha kupeleka sadaka kwa ndugu zetu ambao bado wako katika uhitaji mkubwa.